Neema Mwakatobe, huyu ni mkurugenzi wa uwezeshaji na ushiriki wa wananchi kwenye miradi ya kimkakati akitoka kwenye Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Na kubwa ambalo tunakwenda kulizungumza hapa hii leo ni kuhusiana tunakuelekea kongamano la Taifa la Uwezeshaji ambalo pia mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hili ni kongamano la sita bila shaka kama nitakuwa niko sahihi, eh?
Ndio.
Kongamano la sita ambalo linatarajiwa kufanyika itakuwa ni mwezi huu Septemba 19, 2022. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, habari za kazi?
Ni njema sana, bila shaka tunaamini pia wazima sana huko ulikotoka.
Wazima kabisa.
Yes. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Kwanza kabla tujaenda kuzungumza kwenye hili kongamano, tufahamu kuhusu hili baraza likoje, liko wapi na linafanya nini hasa, na kwa sababu kwa kulitamka tu linaonekana linajipambanua kuwawezesha wananchi, lakini linawezesha wananchi kivipi?
Asante sana. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi ya serikali na kazi kubwa ya baraza hili ni kuratibu na kufuatilia utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya mwaka 2004. Baada ya kuja na sera hii na sheria yake ya mwaka 2004, ukaonekana kutoka kwenye sheria kwamba kuwepo na chombo ambacho kitafuatilia utekelezaji wa sera hii. Kwa maana kama unavyofahamu, sera ni mtambuka na sera inatekelezwa na wadau wengi mbalimbali wakiwemo wa serikali, lakini pia na taasisi za binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo sheria ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kifungu namba 16 sheria ya mwaka 2004 ikataka kuwepo na chombo kitakachofuatilia, kitakachoratibu utekelezaji wa sera hii. Ndipo Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi likaanzishwa rasmi. Na kazi kubwa ya baraza ni kufuatilia shughuli zote za uwezeshaji wananchi kiuchumi nchini Tanzania na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanazifahamu fursa hizi na kuweza kuziunganisha fursa za uwezeshaji kutoka kwenye taasisi wezeshi, lakini na wananchi waweze kunufaika na fursa hizi na hatimaye washiriki katika shughuli zao za kiuchumi na waweze kuwa sehemu ya kumiliki uchumi wa nchi yao.
Ni mnawezesha tu kwenye hizi taasisi za kiserikali kwa sababu ni baraza ambalo ni la serikali, ama pia hata kwenye sekta binafsi?
Baraza lenyewe linafuatilia nani anafanya shughuli za uwezeshaji, lakini zinaunganisha fursa hizi na Watanzania. Na tunafanya kazi na taasisi za serikali, lakini pia na taasisi binafsi. Kwa hiyo kama wewe unafanya shughuli za uwezeshaji kulingana na sera, sera hii ina nguzo 9. Inaangalia maeneo ya ujuzi na taaluma, lakini inaangalia maeneo ya mitaji, inaangalia maeneo ya ubinafsishaji, inaangalia maeneo ya urasimishaji wa ardhi, inaangalia maeneo ya kutengeneza mazingira bora ya biashara. Kwa hiyo kama wewe taasisi yako ina mlengo huu, na ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, ni mawizara, ni taasisi za serikali, taasisi binafsi, vyuo vikuu, wote wanafanya shughuli za uwezeshaji. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunafuatilia shughuli hizi kuona naye anatekeleza kipengele kipi katika sera, na hatimaye tuweze kuhabarisha umma ili kusudi Watanzania wanufaike na fursa hizi za uwezeshaji. Kwa hiyo tunafanya kazi na taasisi za serikali lakini pia na taasisi binafsi ili Watanzania wanufaike na fursa hizi.
Tukisema uwezeshaji tuna maana gani? Kuwezesha nini?
Ukisema uwezeshaji maana yake mtu anakuwa kwenye mazingira magumu, anakuwa kwenye mazingira labda yana hali ngumu ya kuweza kufikia hali nzuri ya kimaisha kiuchumi. Sasa wewe unamwekea mazingira rafiki ili Mtanzania aweze kutumia mazingira yale na aweze kumvusha kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, Baraza Taifa la Uwezeshaji tunaratibu mifuko ya uwezeshaji. Mifuko hii yenyewe ina masharti, lakini masharti yake ni nafuu ukilinganisha na taasisi zingine ambazo zinatoa mikopo. Kwa hiyo ni mifuko ya uwezeshaji inakuwa inatoa mikopo na nyingine inatoa ruzuku, mingine inatoa dhamana, lakini katika mazingira rafiki ili kumfanya Mtanzania aweze kushiriki shughuli yake ya kiuchumi. Kwa mfano, mifuko inayotoa mikopo moja kwa moja kuna mingine mpaka ina riba ya 0%. Kwa hiyo ndio maana tunasema mazingira ya kiuwezeshaji. Kwa hiyo inakuwa na mazingira rafiki ambayo Mtanzania wa hali yoyote anaweza kushiriki na ikamsaidia aweze kujikwamua kiuchumi na kufanya shughuli yake ya kiuchumi.
Labda hapo umesema kumwezesha mwananchi na umegusia Mtanzania yoyote. Bado najiuliza hapa kwa Mtanzania yoyote ni yoyote labda ambaye, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya taasisi ambazo zinawezesha labda mikopo na fursa kama hizo, Zinaangalia watu ambao wameanza kufanya jambo fulani. Kwa mfano kwenye hii mikopo ya halmashauri, mara nyingi wanakopeshwa wale ambao wako kwenye kikundi, lakini pia lazima wawe na kitu cha kufanya. Mnawezesha wananchi na mnamwezesha mwananchi yoyote kwa namna ipi? Yoyote ambaye pengine ana biashara, hana biashara au ikoje hii?
Asante sana. Nikisema Mtanzania yoyote, kama nilivyosema, sera ina nguzo 9. Hiyo ya mikopo ni nguzo moja tu, ni nguzo ya 3, upatikanaji wa mitaji. Lakini kuna nguzo zingine. Kwa mfano, kuna nguzo ya elimu na ujuzi, ambayo sasa kila Mtanzania ana haki ya kupata elimu na ujuzi, kama umeanza biashara ama hujaanza biashara. Kwa hiyo inategemea unatekeleza nguzo ipi ya sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ndipo sasa masharti yake yatakuja hapo. Kwa mfano, kama wewe hauna biashara kabisa, labda unashindwa kupata fursa fulani ya kimtaji, lakini unastahili fursa ya mafunzo, unastahili fursa ya elimu. Kwa hiyo utawezeshwa katika kukutengenezea mazingira ambayo kama sio leo basi kesho utaweza kupata fursa ya mtaji. Kwa hiyo tunaangalia utekelezaji katika nguzo zote 9 za sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Sera yenu ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, ndio. Pengine sera zingine ni zipi? Umetaja sera mbili.
Kwenye hizo nguzo umegusa nguzo mbili.
Kwenye hizo mbili, yes.
Na umesema zipo 9.
Nimetaja nyingi, nadhani tu kwa sababu nilikuwa sitaji katika namba, lakini nimesema kuna nguzo ya kutengeneza mazingira wezeshi ya kufanya biashara, lakini pia kuna nguzo ya kuangalia sheria na kodi na za kibiashara, lakini kuna nguzo ya upatikanaji wa mitaji, kuna nguzo ya ujuzi na uzoefu katika kufanya biashara, lakini kuna nguzo ya mambo ya ardhi na urasimishaji wa ardhi, kuna nguzo ya ubinafsishaji, kuna nguzo ya ushirika, lakini nadhani hapo nakuwa nimeshazitaja karibu zote. Kwa hizo ni nguzo ziko 9 ambapo kila mmoja tunaangalia labda katika nguzo ya ardhi, changamoto ni nini katika ardhi? Je, Mtanzania anashindwa kufanya shughuli zake ya kiuchumi, labda kuna shida ya upatikanaji wa ardhi, labda kuna shida ya urasimishaji wa ardhi. Kwa hiyo taasisi zipi zinafanya shughuli wezeshi katika ardhi? Ndipo tutakuta Mkurabita, tutakuta huduma fulani katika Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo unaweza kukuta kila wizara, kila taasisi ina kazi ya kufanya katika sera ya uwezeshaji. Labda tukiangalia kwa mfano sera ya ujuzi na uzoefu, changamoto ni nini? Labda Watanzania hawana ujuzi katika kufanya biashara. Tunakuta vyuo vikuu pale, tunakuta vyuo vya kati pale, tunakuta kuna taasisi za kuendeleza biashara kama wale tunawaita BDS wako pale katika kutoa ujuzi na uzoefu. Sasa ndo tunajua nani anafanya nini, yuko wapi, na Mtanzania anaweza kunufaika na hizo nguzo na huduma zao kwa namna ipi.
Okay, mmekuwa mkifanya makongamano na hili mnaelekea kufanya kongamano la 6. Kwa nini mmefanya haya makongamano? Yana maana gani?
Asante sana. Kama nilivyosema awali, sisi tunafuatilia utekelezaji wa sera. Na ukiangalia kama nilivyotaja hizo nguzo, unaweza kukuta kuna taasisi nyingi, wizara nyingi, mikoa na kadhalika zinatekeleza hii sera. Lakini sasa lazima tuwe tuna mkutano mmoja. Sisi tunafanya uratibu, tunaangalia katika kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi kule kule chini kwenye halmashauri kule, kule kwenye vijiji, kwenye kata, kupanda juu mpaka kuja katika level ya taifa. Kuangalia sasa Mtanzania wa chini na fursa zilizopo kule katika wilaya, katika mikoa. Kwa hiyo kule chini tunakuwa tuna waratibu wetu, tuna waratibu katika kila halmashauri na tuna waratibu wa uwezeshaji katika kila mkoa. Kwa hiyo tunafuatilia kujua katika kila mkoa nini kinafanyika, Watanzania wana changamoto zipi na kuna fursa zipi za kiuwezeshaji, kuna taasisi zipi wezeshi kuanzia chini mpaka kuja kwenye ngazi ya juu kabisa. Sasa lazima tuje mwisho wa siku kuja na taarifa moja ya mwaka, ambayo hii taarifa inakuja sasa inatoa picha kwa ujumla wake kwa mwaka huu. Sisi kama taifa, kama nilivyosema, sisi ni Baraza la Taifa la Uwezeshaji, tunaangalia utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji. Kwa hiyo tunaangalia katika mwaka husika utekelezaji wa hii sera umekuwaje katika huu mwaka. Kwa hiyo tunapofanya haya makongamano, ni mkutano wetu mkubwa sana wa mwaka, unawaleta wadau wote wa uwezeshaji pamoja, na ndio maana mgeni rasmi anakuja kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu yeye ndio mwenye sera zake, anataka kupata taarifa, je, katika mwaka huu ulioisha 21 22 sera hii imetekelezwa kwa kiasi gani, changamoto zimekuwa ni zipi katika utekelezaji wa sera. Kwa hiyo tunakuja pamoja, taasisi wezeshi zote kama nilivyosema, mawizara, mikoa, taasisi za serikali, taasisi za binafsi, asasi za kiraia, wajasiriamali, vyuo vya elimu ya juu, wanakuja wote kwa pamoja kuangalia sera imetekelezwa kwa kiasi gani, lakini pia kujadili masuala mtambuka ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na changamoto ni nini. Watafiti watakuja na tafiti zao hapo, tutakuwa na majadiliano, lakini pia tutakuja na makubaliano katika mwaka tunaoanza kwamba sasa kwa mwaka huu Tumetekeleza katika kiwango hiki, lakini changamoto zimekuwa hizi. Kwa hiyo kila mmoja anaondoka na kitu chake mkononi. Watafiti wataondoka na kitu chao, wajasiriamali wataondoka na kitu chao, taasisi za umma, za binafsi, mawizara, kila mmoja mikoa wataondoka na kitu chao, ili tukatekeleze, ili kusudi mwakani tena kwenye kongamano lijalo tuje tujipime tena, sasa tumeendeleaje katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo ni kama mkutano ambao unakuja kwa ajili ya sisi kuweza kujipima katika utekelezaji wa sera na namna gani tumeweza kuwafikia Watanzania na kuwawezesha katika nyanja mbalimbali kulingana na hii sera ya uwezeshaji.
Kwa kuzingatia utekelezaji wa sera, kwa mfano 2020 21, mlifanikiwa kwa kiasi gani kuwafikia wananchi na kuwawezesha kiuchumi?
Tunaona mafanikio yanazidi kupanda mwaka hadi mwaka. Kwa sasa hivi tumeweza kuwafikia wanawake, idadi ya wanawake wameweza kuongezeka katika ushiriki mbalimbali. Baraza pia tunaratibu wa ushiriki pia wa Tanzania katika miradi ya kimkakati. Kwa hiyo tunaangalia namna gani Watanzania wengi wanashiriki katika fursa mbalimbali. Kwa hiyo tukiangalia katika ushiriki katika miradi ya kimkakati, wanawake pia wameweza kujitokeza, kama sio kushiriki moja kwa moja, lakini kusaidia tunasema wale sub contractors katika miradi mbalimbali ya kimkakati na uwekezaji. Kwa hiyo tunaona wanawake wanazidi kuibuka hata kama kwa vikundi. Lakini pia tunaona vikundi pia vinaongezeka kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na vipindi vilivyopita. Kuna hivi vikundi vidogo vya fedha, tunasema kwamba vinazidi, usajili wake unazidi kuongezeka katika halmashauri. Kwa hiyo hatua zinazidi kuongezeka kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Lakini pia utoaji wa mikopo, nimesema tunaratibu pia mifuko ya uwezeshaji, utoaji wa mikopo kwa asilimia unaongezeka na ajira pia zinaongezeka kwa Watanzania, kwa wanawake, lakini pia na kwa vijana. Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla wake sera, kuna kila nyanja yake ya sera kuna mafanikio yanazidi kuongezeka kwa namna moja ama nyingine na asilimia pia zinaongezeka. Baraza pia tunaratibu vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na hivi vituo viko katika mikoa mbalimbali. Mpaka sasa hivi tuna vituo 17 ambavyo viko katika mikoa 6. Kwa hiyo tunaona pia wananchi wanachangamkia fursa hata za kiuwezeshaji katika hivyo vituo na kuweza kupata huduma mbalimbali za kimafunzo lakini pia za kimikopo. Nimezungumzia ushiriki wao pia. Kwa hiyo watu wakipata mafunzo katika hivyo vituo vya uwezeshaji inawaongezea nguvu, inawaongezea nguvu za kimtaji na hatimaye kuweza kushiriki katika fursa mbalimbali. Kwa mfano hata kwenye miradi ya kimkakati, tukiangalia miradi kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere, sasa hivi makampuni yameongezeka. Tulikuwa tunazungumzia makampuni chini ya 70, lakini sasa hivi kuna makampuni 90 ya Watanzania ambao wanashiriki katika lile bwawa la Mwalimu Nyerere. Ama tukiangalia wananchi walioajiriwa katika lile bwawa la Mwalimu Nyerere, zaidi ya wafanyakazi 90% ambao wameajiriwa pale ni Watanzania. Kwa hiyo unazidi kuona namna gani Watanzania wanapata fursa za kiuwezeshaji kutoka kwenye vituo, lakini pia kutoka kwenye taasisi wezeshi za kimafunzo, za kimitaji, ili waweze kushiriki katika fursa mbalimbali za kiuwezeshaji nchini.
Ni kwa upande wa mafanikio, na kwa upande wa changamoto za utekelezaji wa sera hii ni ipi?
Changamoto ambazo tunakutana nayo kwa ukubwa kama nilivyosema awali, kama ulivyokuwa unazungumzia, ni ule uzoefu katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuwezeshaji. Wengi wanakosa uzoefu na wengi wanakosa ile kuthubutu kuanza. Mtu mwingine anatamani mpaka umpelekee fursa na kumlazimisha aanze, lakini wewe kama umeona fursa unatakiwa uanze kidogo na kile kidogo ambacho unacho, na hatimaye sasa inakuwa rahisi fursa inapotokea tunakuunganisha na unaweza kupanda juu zaidi. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nayo wakati mwingine ni taarifa. Watu wengi labda wanakosa taarifa za kiuwezeshaji, lakini pia changamoto za uthubutu sana sana kwa vijana. Vijana tunakuta changamoto labda wanakosa changamoto ya kuthubutu kuanza kwa kidogo alichonacho, ili kusudi fursa mbalimbali za kiuwezeshaji zinapomkuta aweze kumuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay. Na pengine kongamano hili hasa kina nani hasa ambao ndio wahusika wakuu?
Asante. Kama nilivyosema, tunakaa pamoja na taasisi zinazofanya shughuli za uwezeshaji. Kwa wahusika wakuu ni mawizara, ni taasisi za serikali, taasisi za binafsi, lakini pia ni asasi za kiraia, ni mikoa, ni halmashauri, lakini wajasiriamali wote, makampuni ya Tanzania, wa Tanzania kwa ujumla wote, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kujua namna ya Tanzania anaweza kupata fursa za kiuwezeshaji. Kwa hiyo wote tunaalikwa na tuna fursa ya kushiriki katika kongamano hili la sita.
Ni kongamano la sita, lakini huko nyuma kuna makongamano matano yote yamepita. Kuna faida gani pengine zimetokana na kongamano na makongamano haya matano, na baada ya hili kongamano la sita Watanzania watarajie nini?
Asante. Kama nilivyosema, tukiwaleta wawezeshaji pamoja na Watanzania Wewe inakuwa rahisi kwako kujua wapi kuna fursa ipi. Kwa hiyo pale ni sehemu mojawapo, pamoja na kwamba tutajipima utekelezaji wa sera, lakini ni sehemu nzuri sana ya kupata taarifa. Tunasema networking. Ukija pale utajua kuna taasisi wezeshi za mifuko ya uwezeshaji, kuna vyuo vikuu zinatoa elimu za uada ya ujasiriamali, kuna asasi za kiraia zinatoa huduma mbalimbali za kiuwezeshaji. Kwa hiyo ni fursa kwa Mtanzania kuja kufahamu fursa zipi zinaendelea katika swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa Mtanzania kushiriki katika kongamano hili au kwa baada ya kongamano hili itakuwa ni fursa au ni chachu kwa kuongeza nguvu za kiuwezeshaji, kwamba taasisi wezeshi zitafahamu changamoto ipo Watanzania wanazo, labda wakaboreshe namna gani huduma zao zinatolewa. Lakini Watanzania pia wataweza kupata kujua taasisi zipi wezeshi na zinapatikana wapi na zinatoa huduma zipi kulingana na sera ya uwezeshaji, na wao wanaweza kunufaika vipi na fursa. Lakini kwa wao kwa wao pia, wajasiriamali kwa wajasiriamali, unaweza ukajua nani anafanya nini katika eneo lake la ujasiriamali. Inawezekana unafanya biashara kama ya kwako, lakini anaifanya kiubunifu zaidi. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa wao kukutana, lakini kujua nini kinaendelea katika mkoa gani, kwa sababu tunategemea kuwa na wageni kutoka mikoa yote, tunategemea kuwa na wageni kutoka taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi. Kwa hiyo unaweza hata kukutana pale, inawezekana taasisi ambayo ulitamani kukutana nayo ndio fursa ya kuja kwenye kongamano na utaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na shughuli za kiuwezeshaji.
Labda mimi natamani kufahamu mmeweka mifumo gani katika kuwezesha hizi taarifa kufika kwa wananchi moja kwa moja, wakajua hapa kuna fursa, wakajua kuna fursa za mafunzo na mambo mengine hasa ambayo yanaingia kwenye eneo hili la uwezeshaji.
Asante. Kama nilivyosema, tuna waratibu nchi nzima. Tuna waratibu.
Yaani hapo kwa hawa waratibu wanafanyaje na ili kufikisha hizi taarifa kwa wananchi na wakajua kwamba kuna Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunapaswa kulitumia likatusaidia katika kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa. Njia ni nyingi. Nimezungumza ya waratibu ambao sasa wale waratibu wana taarifa zote za uwezeshaji nchini. Waratibu wako katika level zile zile za halmashauri. Kwa wananchi wanapo kwenye mikutano ile ya kwenye halmashauri, kwenye vikundi vyao, wanapoenda kusajili vikundi kwenye halmashauri, wanakutana na taarifa za Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi katika level ya halmashauri, lakini katika level za mikoa pia. Lakini nimezungumzia vituo vya uwezeshaji. Vituo vya uwezeshaji viko 17, lakini tunaendelea vinaendelea kuanzishwa katika halmashauri zote kwa sababu hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo vituo hivi tunategemea viwepo katika level za mikoa yote na vyenyewe vinakuwa na taarifa za kuhusiana na baraza na huduma za kiuwezeshaji nchini. Lakini nimesema pia tunafanya kazi na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia na za binafsi. Kote huko ni fursa mojawapo ya Watanzania kuweza kujua taarifa gani ambazo wanaweza kuzipata za kiuwezeshaji ambazo baraza tunaziratibu. Lakini pia tunafanya makongamano kama nilivyosema, tuna kongamano hili la mwaka, lakini huwa tuna kongamano lingine pia la ushiriki wa Tanzania kwenye miradi ya kimkakati, lakini pia tunafanyaga maonyesho ya mifuko ya uwezeshaji. Na kwa mwaka huu maonyesho haya yalifanyika mkoani Morogoro wiki nzima tarehe 8 mpaka 14 mwezi wa 5. Kwa hiyo tunafanya maonyesho ya mifuko ya uwezeshaji, tunabadilisha mikoa kila mwaka. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo pia ya kupata taarifa za fursa za mifuko ya uwezeshaji nchini. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali na tuko mbioni kama 95% kuanza kufanya kazi kwa kanzi data yetu ya uwezeshaji. Tunaita National Economic Empowerment Database. Na kule kutakuwa kuna fursa mbalimbali ambazo zitakuwa zikiweko, Watanzania wanaweza kuzifahamu. Kwa hiyo tunatumia mifumo mbalimbali kuweza kuwafikishia taarifa Watanzania za kiuwezeshaji.
Mwaka jana 2021 mlizindua pia kanzidata kwa wafanyabiashara ili kupanua wigo pia wa uwekezaji. Je, pengine hii imefanikiwa kwa kiasi gani?
Kama nilivyosema, tuko 95% sasa ya kuweza tunasema kwamba kwenda live, ambapo kila Mtanzania anaweza kuanza kutumia. Sasa hivi tuko kwenye hatua za kufanya usajili wa hizi fursa mbalimbali, kwa sababu tunavyosema kanzidata ya uwezeshaji, maana yake kuna wale ambao wanaingiza fursa zao, kuna wale ambao wanataka kupata fursa moja. Tunasema kuna demand na supply. Kwa hiyo kuna wale ambao ni wanatoa huduma za kiuwezeshaji, lakini kuna wananchi ambao pia wanapata zile huduma. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya kukusanya zile taarifa kutoka kwa huduma mbalimbali kwenye mifuko ya uwezeshaji, kwenye waendeleza biashara, kwenye vikundi vya kijamii, kwenye taasisi za fedha, taasisi za elimu. Tunaingiza taarifa kwenye kanzidata ili Mtanzania akiingia akitaka kujua, anataka kuangalia fursa za labda mifuko ya uwezeshaji ama fursa katika uwekezaji katika migodi au katika uwekezaji katika labda miradi ya kimkakati, taarifa zinakuwa zimekamilika na Mtanzania anaweza kunufaika na taarifa hizo.
Ndio.
Okay. Na kundi kubwa la vijana ambalo unakuta wamemaliza vyuo na nini ni kubwa sana ukipita huko mtaani, na wengi wao wanakwambia hatuna ajira, hatuna ajira, lakini hata biashara au kufanya shughuli mbalimbali unakuta wanasema hawana mitaji. Kwenye eneo hili la uwezeshaji mmetoa kipaumbele gani hasa kwenye kundi la hawa vijana?
Sawa sawa, kama nilivyozungumza awali kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi kwa makundi yote, vijana, lakini pia wanawake, lakini pia watu wenye ulemavu na kadhalika. Kwa hiyo tunaangalia uwezeshaji katika nyanja zote na changamoto iko wapi. Kama changamoto ni mafunzo, maana sasa tunajua namna gani kuweka mazingira wezeshi kwa vijana hao waweze kupata mafunzo na waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Kama changamoto ni mitaji, nini kinatakiwa kifanyike hapo? Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwahamasisha vijana wawe kwenye vikundi, lakini pia waweze kushiriki fursa ambazo zipo kuanzia kwenye halmashauri zao. Muwe kwenye vikundi, msajili kikundi chenu, lakini muanze kuwa na wazo wenu, mjue mtafanya kitu gani na kuweza kushiriki fursa ambazo ziko, mojawapo ya 10% ambazo 4% zinaenda kwa vijana. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira wezeshi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kusudi vijana wawe na mazingira ya kiuwezeshaji, waweze kushiriki katika fursa za kiuwezeshaji ambazo zipo nchini.
Na kwenye hili kundi la vijana mnaona bado shida iko wapi?
Shida ni kwenye uthubutu, shida ni kwenye kuanza kidogo kwa kilicho nacho. Kwa sababu wanasema kwamba uoga wako ndio umaskini wako. Kwamba unaogopa kuanza. Anaona labda nitafanyaje? Mimi nimetoka kusoma degree ya kitu fulani, nionekane sasa nabeba samaki, nionekane nafanyaje? Kwa hiyo mtu mwingine ana fursa kabisa iko wazi ambayo ina soko zuri, lakini anaangalia kutokana labda na degree siwezi kuanza hiki, lakini anza kidogo kile ulicho nacho, lakini unadhamiria kufika pakubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa vijana ni uthubutu. Changamoto kubwa kwa vijana ni kuanza kidogo. Wengi wanatamani aanze ghafla tu ameshajenga gorofa, ameshanunua gari zuri. Hataki kuanza kidogo. Lakini changamoto nyingine ni uaminifu. Labda inawezekana unaanza kidogo lakini unashindwa kuwa mwaminifu katika kile kidogo ambacho ulichoanza nacho. Kwa hiyo ukianza kidogo, ukawa na discipline katika kile kidogo, ukawa mwaminifu hata kama umeajiriwa katika biashara fulani, ukawa na uaminifu au umejiajiri mwenyewe na uaminifu na utunzaji wa fedha, utunzaji wa taarifa zako na kumbukumbu, unakuwa na hatimaye fursa nyingi zinaweza zikakukutana na wewe. Na changamoto nyingine inawezekana ukakutanishwa na fursa ikataka uanze kupewa labda kiwango kidogo kidogo, mtu anakuwa anatamani aanze kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kwa vijana kuwa na uthubutu, lakini pia kukubali kuanza kidogo na ulicho nacho ili kusudi upate taarifa, ujifunze kwenye ile biashara ambayo unataka kuifanya. Taasisi nyingi ambazo zinatamani kukuwezesha kupanda ukue zaidi, zinatamani uwe unaelewa biashara ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo kijana uweze kuanza, ukubali kuanza kujifunza kwa kidogo ulichonacho kwenye kikundi chenu, alafu utakapokutana na fursa uweze kukua zaidi.